Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Ni wakati mwingine mwema. Ninamshukuru Mungu tena kwa fursa hii, wapendwa katika Kristo. Ninawakaribisha nyote, wageni kwa wenyeji. Muendelee kusupport the channel by liking, subscription ili upate mafundisho ambayo yatafuata. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na kama uko na swali nitaweka tu hapo nambari na pia nitakuwa naweka na jina langu ili muweze kunitafuta katika WhatsApp tukaweze kuongea vizuri. Lakini mengine kama ni madogo madogo ama ambayo haina explanation ama ufafanuzi mwingi, maswali ambayo hayatakuwa na hataihitaji ufafanuzi wa kiundani ama pana, nitakuwa tunajibu hapa hapa kwa YouTube. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwanza ninamshukuru Mungu kwa uhai na uzima, ninamshukuru Mungu kwa mambo yote mazuri na mabaya, namshukuru maana neno linasema tushukuru kwa kila jambo. Na mhubiri pia tunapoangalia vizuri kuna wakati wa kila jambo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna siku nikawaambianga hizi famous brands mkuwe makini nazo, lakini leo pia tumepata ufunuo. Ni kitu ambacho nilitaka kufunza kwa muda mrefu, nimekaa nacho nikafikiria, lakini leo Mungu akaniwezesha, amenipa neema ili niweze kukifundisha. Lakini kabla niende mbali, wacha akatawale, wacha akawe yeye ndiye anayeongea. Ninateka wakuu wa anga, ninateka falme zote za kuzimu, ninapofusha adui njia yake, wacha kukawe na utelezi na giza. Anapojaribu kukuja kuharibu, akapate kuna giza na utelezi mbele yake. Na ni katika jina kuna safi la Yesu Kristo nimeamini nikiomba, amen. So tutaenda katika Walawi 19. Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli, uwaambie mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. So tunaona neno linatuambia Mungu ni mtakatifu. Hakuna mtu yeyote atakayeona Mungu bila utakatifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe wapendwa. So tujitahidi sana. Sefania 1:8 nimewafundisha sana nikawaambia mavazi ya kigeni ni topic pana. Ukija katika Kiingereza ama NIV, New International Version, lakini kwa Kiswahili wanasema desturi za kigeni. Lakini ukikuja kwa King James Version, King James Version imetumia tu mavazi ya kigeni. Na katika desturi za kigeni hapo tunasema pia kuna mavazi ya kigeni kama vile kuna mitindo ya kisasa, vile watu wanaweka manywele zao, nguo ambazo wanavaa, vitu kama na hivyo. Lazima tuwe na makini na zimetoka katika mataifa ya waabudu miungu, na Mungu ndiye anayesimamia hizo fashions. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mtakatifu ametuletea kuwa hizi nguo zinatengenezwa na malkia wa pwani ama malkia wa kuzimu. Fashions za kigeni zinatengenezwa na malkia wa kuzimu ama malkia wa pwani. Roho ya Yezebeli, hizo mermaids, majini. Kuna ufalme wa baharini ambao unashughulika tu na mapambo, unashughulika na manguo za kigeni. So zinapotoka huko zinakuwa zimetambikiwa, wametamka maneno ya laana kwa nguo zile. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kama nguo wanaweza inenea maneno ya laana. Kwa mfano wanasema hayo mapepo, mtu atakayevaa nguo hii akafanya nini, akakuwe mzinzi, akawe mwasherati. Sorry, na mnajua nguo kama hizo za kigeni Mungu huwa hatakasi. Mungu anawahalalisha kwa kuwa ni product yao. Mungu anakukataza usitumie, we ukafanya shingo lako kuwa ngumu. Ama kichwa chako kuwa ngumu, ama moyo wako ukaufanya kuwa mgumu. Mungu pia anaacha tu kuangamiza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ninapoleta mafundisho katika hii channel, sio mafundisho ya kupuuzia tu. Usipuuze sauti ya Mungu. Mungu anaponena nawe, kuwa mwepesi wa kubadilika ili mwisho uokoke ama uokolewe. Bwana asifiwe. So Nike ni brand. Mtaona tu hapo picha iko na vitu vingi, mavazi, viatu, whatever, masweta, every product. Kuna pia mabegi yako na hiyo tick ya Nike. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Nike ni mungu mke, na nitawaandikia hapo kwa skrini ni mungu wa wapi ili mtaweza kujua. Ehe, lakini wacha niwaambie hiki tena. So unapovaa vazi kama hili la Nike, unajiingiza, unajisajili kuzimu, yani unaingia maagano na kuzimu, unatiki tayari kuwa mimi ninakubali kumtumikia huyo mungu wao na pia kukuwa mmoja wa watu wa ufalme huu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So utakuwa unaabudu Lucifer kwa kujua ama kwa kutojua. So kama ulikuwa unavaa nguo kama na hizi, uache sana hiyo ya Nike. Umejiungamanisha na madhabahu yao, na unasikia Mungu huwa anawapa uhalali wa kuingia wa mapepo unapokuwa na bidhaa za kwao. Bwana asifiwe. So madhara yake itakuwa unamwabudu shetani, na idolatry ni dhambi. Ukifa katika dhambi hii utaenda kuzimu. Kitu kingine ni uzinzi, utakuwa mzinzi. Unapata unaanza kuingia tu kwa dhambi ya sexual immorality. Unajichafua mwili wako, na mwili wako ni hekalu la Mungu. So unapojichafua, Mungu anasema katika neno ataharibu mtu huyo anayechafua hekalu ama anayeharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. So unarogwa kwa laana ambazo zimetamkiwa kwa hii bidhaa ya Nike, unarogwa, unafungwa. So maisha yako maisha yanakuwa tu hayaendi. Ukifanya hiki haufanikiwi, unapata biashara yako ni mauti. Ukishika hiki ufanikiwe, unapata watoto hata kama wako shuleni, unapata wanaanza kupata matatizo, wanafeli. Yani shetani huja kuharibu. Kitu kinaonekananga kizuri machoni petu, lakini nyuma ya pazia kuna hila ama udanganyifu ama ajenda yake ni kuangamiza, kutumia hii bidhaa kuangamiza. So pia wakitaka kafara wataingia tu katika familia yako. Si uko na kitu cha kwao, wana uhalali wa kuingia na kufanya kile chochote ambacho wanataka. So wanaweza ingia wakachukua mtu, pata mtu fulani amekufa katika mazingira ya kutatanisha, yani haieleweki amekufa aje, ameanguka tu akazimia. Vitu kama hivyo hutokea. Ameanguka tu akazimia akafa. Hivyo ukiangalia vizuri unaweza kuwa uko na bidhaa za kwao. Sasa kafara wanapotaka wanachagua tu mtu yeyote katika familia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kitu kingine ni kuwa vitu hivi vinazimisha Roho Mtakatifu. Jinsi nilivyowaambia, Mungu ni mtakatifu sana, nuru na giza havipatani. Anapoona unajua ama uko na uelewa fulani lakini unapuuza. Kuna wengine wanauelewa kwa kweli, anakuambia tu kumbe hizi bidhaa za hivi, lakini unapata hatilii hata maanani. Shetani hatakangi kujua umejua ama hujui. Anatesa wale hawajaokoka na wale wameokoka wote pamoja. Kwa sababu yeye alifukuzwa huko juu, anataka nia yake ama ajenda yake ni kuona kila mtu akienda kuzimu na wala haendi kwa Mungu. So atawapofusha tu na wote, mwisho unapata amebeba watu wengi kuwapeleka kuzimu. So kama uko na hizi mananili manguo ya mapepo ama unatumia nguo hizi za kigeni, Mungu atakuadhibu, yani Mungu atakuhukumu kwa wewe kwenda jehanamu ama kuzimu ya moto. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maana kwanza ina jina la Mungu, ina nembo za kishetani, umeshaingia katika magano kwa kujua ama kwa kutojua. Mungu ni mtakatifu. So Mungu kama ni mtakatifu hajichanganyi na miungu mingine. So ndio nilisema anazima ndani yako. Unapata ulikuwa unaona maono lakini macho ya rohoni yanazima, masikio ya rohoni yanafungwa, huwezi msikia Mungu tena. So unakuwa tena mvivu wa kusoma neno, unakuwa mvivu wa kuomba. So unaanza kufanya vitu ambavyo sio mapenzi ya Mungu. Unatoka katika njia za haki, unaanza kufanya vitu ambavyo sivyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ajenda ya shetani, kumbukeni, ni kuangamiza vyote ambavyo anatengeneza kuzimu viletwe duniani, yani products zote zinazotengenezwa kuzimu iko na ajenda ya kuangamiza wanadamu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mwanadamu yeyote yule, awe mdogo, mkubwa, wa mzee, shetani hatakangi kujua. Hiyo ndio kazi yake. He is a father of deception, ni baba wa uongo, wa hila. So huwa anakuja navyo Vionekane ni vizuri machoni petu, lakini mwisho ni mauti. Mwisho wa vitu hivi vinatupeleka mautini. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wapendwa katika Kristo, kuanzia leo kama ulikuwa na Mungu Nike, umejua maana yake, na maana umejisajili katika ufalme wa giza. Umeingia magano na Lucifer na umeapa, umekula kiapo tayari kuwa utamfata, utamtumikia na uko mmoja wa falme hizo. Sasa usitarajie kuingia mbinguni ukifa, hata saa hii unatubu, lakini kama ulikuwa umeshikilia hizo vitu watakudai. Kuna mahali ambapo itaonyeshwa kuwa uko na nguo ya Mungu ilikuwa inafanya nini kwako, naona hukutubu, ulikufa tu ukaiacha kwako, Ama ulikufa tu hukuwa umetubia ukaziteketeza ama ukazichoma moto. So hapo huyo Mungu atadai vitu vyake, na hapo hakuna vile utakavyoingia mbinguni, maana wewe usha najisika. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nguo ni nyingi, ni nyingi ambazo ziko na michoro ama nembo ya kuzimu, ni nyingi, ni nyingi sana, nguo za kigeni. Bwana asifiwe. So usikubali kuzitumia. Shalom.